Сергей Владимирович, отдельно хотел сказать спасибо. Я вам докладывал, что мы ведь раньше только принимали решение помогать жителям по ремонту квартир. А сейчас приняли решение, что первые этажи предприниматели, кто заявит.
Rais wa Urusi Vladimir Putin afanya ziara ya kushtukiza Mariupol na Crimea. Korea Kaskazini yafyatua kwa mara nyingine kombora la masafa mafupi. Na waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza yupo ziarani nchini Rwanda. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin jana amefanya ziara ya kushtukiza katika rasi ya Crimea katika kuadhimisha miaka 9 tangu alipoinyakua kutoka Ukraine, kitendo kilicholaaniwa kimataifa na ambacho hadi sasa kinatambulika kuwa haramu. Putin aliutembelea pia mji wa Ukraine wa Mariupol unaokaliwa kimabavu. Ziara ya Putin inajiri siku chache baada ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kutoa waranti wa kukamatwa kwake kwa uhalifu wa kivita, ikimtuhumu kwa uwajibikaji katika utekaji nyara wa watoto nchini Ukraine. Moscow imetupilia mbali uamuzi wa mahakama hiyo. Kiev inasema tangu kuanza kwa uvamizi huo Februari mwaka jana, zaidi ya watoto 16,000 wa Ukraine walihamishwa kinyume cha sheria kuelekea Urusi. Wakati huo huo, mapigano makali yanaendelea huko Donetsk, hasa katika mji wa Bakhmut. Seoul. Korea Kaskazini imefyatua leo kombora la masafa mafupi ikiwa ni tukio la 4 wiki hii la kudhihirisha uwezo wake, wakati Marekani na Korea Kusini wakiendelea na luteka kubwa ya kijeshi iliyopewa jina Ngao ya Uhuru. Pyongyang inayachukulia mazoezi hayo ya kijeshi kama ya uvamizi na imekuwa ikionya mara kwa mara kuwa itajibu kwa hatua kali, na katika miezi ya hivi karibuni imekuwa ikifanya mfululizo wa majaribio ya silaha yaliyopigwa marufuku. Hayo yanajiri siku moja baada ya vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini kuripoti kuwa zaidi ya vijana 800,000 wa nchi hiyo wamejitolea kujiunga na jeshi ili kupambana na wale waliowaita mabeberu wa Marekani.